CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Mama Chikambo moto moto moto! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi wa mkutano huu wa ufungaji wa kampeni jimbo hili la Tunduru Kaskazini, karibu kwenye viwanja hivi vya Baraza la Idi. Hapa ndipo eneo ambalo sisi wana CCM tukiongozwa na wewe mwenyekiti wetu tumeamua kufanyia mkutano wetu mkubwa wa hadhara. Kama unavyoona mafuriko ni makubwa, tunakukaribisha sana kwenye mkutano huu. Mafuriko haya unayaona mkuu wetu ni mahaba kwa Chama cha Mapinduzi na wagombea wetu na si vinginevyo. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi wa mkutano wetu huu, wananchi unaowaona hawa hawana jambo jingine zaidi ya kusubiri kesho tarehe 29 kwenda kuchukua, kuweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sio msemaji sana, nataka upate burudani moja tu. Watatoa burudani hapa. DJ walete ndugu zetu Wasukuma na wenyewe watoe burudani kwa dakika moja kwa mwenyekiti wetu. DJ walete. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Bado mwenyekiti hajaona mikono, nataka tunyoshe mikono, ishara ya kesho kwenda kutiki. Tunakwenda kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utambulisho wa wananchi mbalimbali waliohudhuria mkutano, mapenzi tulionayo kwa Chama cha Mapinduzi, Mama Chikambo, Mama Samia, moto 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 moto! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mbunge wa CCM, tunaomba mchagulieni diwani wa CCM. Na kwa Tunduru Kaskazini, ninyi nyote mnajua binti Yasini ndio chaguo letu. Uongo kweli? Makofi kwake binti Yasini. Na mimi nasema Mungu amweke mahali pema peponi mzee Yasini, mzee wa pale Kadewele, ambaye sote tulikuwa tunamfahamu uadilifu wake, uzalendo wake na kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Ndiyo amerithi, yeye alirithi na yeye ameturithisha na amemrithisha Sikudhani Chikambo. CCM oye! Kwa kweli Mungu ambariki sana huko aliko. Amezaa chema na Sikudhani tunasonga naye mbele. Mimi niwaambie, huyu dada ni mcha Mungu sana. Huyu dada ni mwadilifu sana. Na haya nyinyi mnayajua. Lakini huyu dada ni mkarimu. Hakuna asiyojua Tunduru hii. Uongo kweli? Ukitaka kwenda kwake njaa iache kabisa kule mbali. Ukienda kwake utapata maji ya kunywa, utapata chakula na hata malazi. Uongo kweli? Sasa nani kama Yasini? Nani kama binti Yasini? Yule jamaa alikuwa anafanya kikao chao kule cha vikoba, anakuja wakati wa uchaguzi. Sisi wana Tunduru tunajivunia, hata mimi hapa najivunia Sikudhani. Nikija kwake nikimwambia nakuja, nakuta ubwabwa upo. Yule ubwabwa unapata wapi?
Ukisikia mwananchi wa Tunduru Kaskazini kalazwa hospitali ya wilaya, Sikudhani na chupa ya chai anaenda kumuona mgonjwa. Sasa yule ndugu yangu ya haya tutampata wapi? CCM oye! Yule ndugu yangu ya haya tunampata wapi? Kwa sababu hata pa kuishi hana. Anakuja wakati wa msimu kama kuota kwa uyoga. Ukimalizika uchaguzi kesho haonekani. Anangoja mwaka 2030. Alafu anajimwambafai mchague wasomi wenye digrii. Hivi sisi sote tuliokusanyika hapa tuna digrii hapa? Digrii inakusaidia nini? Kwani kupika Sawa sawa sawa. Wananchi wa Tunduru mnaninogea nyie. Yaani kila mmoja mwimbaji. CCM oye! Hata si kama mwimbaji, uongo kweli? Aimbe asiimbe? Aimbe kidogo. Hebu imba kidogo.
Yale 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 yale. Jamani yakawile unyago. Yale yale yale. Leo akawile unyago. Chembo chembo. Bilikeneje panzongweneje. Nawele onga ikombola kulaganope. Bilikeneje panzongweneje. Nawele onga ikombola kulaganope.
Jamani, mshangilieni makofi mengi. CCM oye! Tunataka mbunge anayeweza kuimba hata Kiyao. Sasa mbunge gani anajimwambafai kwamba mimi Myao wa Tunduru hata kuimba hajui kilugha, hata nyimbo za utamaduni wake hajui kuimba? Huyo kweli Myao huyo? CCM oye! Sasa kesho muonyesheni cha moto, yaani mpigeni kipigo cha mbwa mwizi asirudie tena. CCM oye! Sikudhani Chikambo mmemuona? Mumwene mumwene, asikuzani mwaweni kwa ache mwali mwaweni kwa
Munzozele ngangwaona ngani
Oritilo. CCM oye! Haya, omba kura, na mimi naombea kura sana Daktari Samia Suluhu Hassan hiyo kesho, kwa sababu Nchimbi upande wa kulia yuko Daktari Samia, lakini mbele yake utakuta kisanduku, weka alama yako ya vema pale, na alama kubwa ni alama ya jembe na nyundo, rangi ya bendera yetu ya CCM. Upande wa ubunge, kwa sababu wapo kenge wanaofuatana na mamba, mtaona wako pale juu kielele. Alafu namba 2 Sikudhani Chikambo, mnapiga tiki, na kwa madiwani wetu namba 2 mnapiga tiki. CCM oye! Baada ya hapo, karibu sana uzungumze na wananchi wako hawa na namna ambavyo wamekupokea. Kwanza hana maneno mengi, Si unaona kura zote hizi za kwako. Haya, karibu sana.
Mama wakina mama tunaweza tuwezi. Wakwete wiuo mama wakwao kwete wiuo mama wakwao. CCM safi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, ndugu viongozi wote mlioko meza kuu, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi, awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema na kutupa kibali cha kukutana leo. Lakini pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba niwashukuru na nyie kwa mahudhurio mazuri, hakika mmetuheshimisha sana sisi. Asanteni sana sana, asanteni. Lakini kipekee naomba niwashukuru viongozi wa mkoa, wewe mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ushiriki wenu kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinafika kwa wananchi na kuendelea kuaminisha wananchi kwamba waendelee kuamini Chama cha Mapinduzi, lakini wachague viongozi wanaotokana na CCM. Tumpate mama yetu Mama Samia kwa kura nyingi sana, lakini mimi mbunge wenu Sikudhani Chikambo kwa kura nyingi, lakini tupate madiwani wote wanaotokana na CCM. CCM safi! Ndugu mwenyekiti, kama utakumbuka, wewe ulikuwa mgeni rasmi, tulifungua kampeni hapa tarehe 14 mwezi wa 9, na baada ya hapo sisi tuliendelea kufanya mikutano mbalimbali katika maeneo yetu. Mheshimiwa mwenyekiti, tumefanya mikutano 104, tumefanya vikao vya ndani 29, lakini tumefanya mikutano ya hadhara, 33. Niwaambieni ndugu zangu, tumeshirikiana na nyie katika ile mikutano. Na mwenyekiti, kipekee naomba niwashukuru sana viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri ya mikutano yetu. Hakika tumefanikiwa na mikutano ilikuwa mizuri sana. Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi Tunduru na hasa Tunduru Kaskazini ndio ngome yake. Wananchi hawa hawaelewi chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Na Mheshimiwa mwenyekiti, umeona ushuhuda wa namna gani wananchi hawa wanakipenda chama na kwa kweli wanakwenda kutuchagua sisi viongozi wao tunaotokana na CCM. CCM safi! Mheshimiwa mwenyekiti, katika mikutano yetu, na kama unavyofahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kimetoa ilani, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaposema ilani, ilani ni mkataba wa mambo mbalimbali ambayo yatatekelezwa na serikali ya CCM. Na kama tunavyofahamu kwamba serikali ya CCM ndio serikali inayomaliza muda wake, na kwa kweli tumefanya kazi nzuri sana katika jimbo letu la Tunduru Kaskazini. Kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii nikwambie wewe kama mjumbe wa halmashauri kuu, naomba ufikishe salamu zetu kwa mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia safi! Na sisi Mama Samia ametufanyia kitu kizuri sana. Amemchagua makamu wa rais anayetoka katika mkoa wetu. Naomba nikwambie kwa niaba ya wananchi hawa, chama chetu, Na kwa kweli tunaenda kutoa kura nyingi tena za kishindo kwa CCM. Uongo kweli? Ndugu mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kusema yafuatayo na hasa kwa kujali muda. Katika mikutano hiyo tumegundua changamoto mbalimbali. Iko miradi ambayo ilianza kupitia serikali yetu ya CCM, lakini miradi mingine bado hatujakamilisha. Naomba nikuhakikishie kama mbunge mtarajiwa ambaye nina hakika nitapata kura nyingi sana, niwaambie wananchi, sitowaangusha. Tumeona miradi ya maji, tumeona uhitaji wa maji, tunafahamu maji ni muhimu kwa kila binadamu, lakini tumeona miundombinu ya barabara, tumeona uhitaji wa zahanati na hasa katika vijiji vyetu, lakini tumeona masuala ya kilimo. Tunafahamu serikali yetu imekuwa ikipunguza ruzuku kwenye pembejeo, lakini tunafahamu mama yetu Mama Samia amekuwa akitoa salfa bure, na mimi naomba nikuhakikishie kwamba toka tulipoanza uzalishaji unaendelea na ushuhuda huo upo. CCM safi. Lakini mwenyekiti, naomba niliseme moja kwa kumalizia. Tumekutana na swala la mfuko wa stakabadhi ghalani. Mwenyekiti, unafahamu sisi wananchi wa Tunduru, sisi ni wakulima wa mazao ya chakula na mazao ya biashara. Uongo kweli? Ninapozungumza mazao ya biashara nagusa mbaazi, lakini nagusa korosho. Ndugu mwenyekiti, mimi naomba niseme kupitia mkutano huu, mimi ni muumini wa mfumo wa stakabadhi ghalani. Ninafahamu kama mwakilishi ziko changamoto ambazo zipo katika mfumo wetu. Jukumu letu sisi sio kuachana na mfumo wa stakabadhi ghalani kama wanavyojisifu wengine kwamba wakipata wao wataondoa mfuko wa stakabadhi ghalani. Naomba niwaambieni wale sio wakulima, hata ukiwafuata hawana hata shamba la korosho. Mimi nafahamu changamoto zilizopo. Kwanza ni upatikanaji wa pesa kwa wakati. Mwananchi anatamani anapokwenda kuuza mazao yake aende akapate pesa kwa wakati. Naomba niwaahidi kama mwakilishi wenu kupitia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, serikali sikivu, tunakwenda kufanya masahihisho baadhi ya mambo ambayo tunahisi wananchi bado hawajaridhika nayo. CCM safi. Lakini sio kuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani. Mtakumbuka kule nyuma wakati tumeanza huu mfumo, malipo yalikuwa yanachukua muda mrefu sana, na mimi kama mwakilishi wenu nikiwa mbunge wa viti maalum niliwahi kusimama bungeni kuishauri serikali kwamba wananchi wanatamani wakiuza mazao yao wapate pesa kwa wakati. Ndugu mwenyekiti, naomba nikuhakikishie kupitia mkutano huu kwamba marekebisho yalifanyika, lakini bado haitoshi. Tunatamani ukienda kuuza korosho zako ndani ya masaa 48 wewe umepata pesa yako. Uongo kweli? CCM safi. Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu wananchi, pamoja na miradi mingine ambayo iko kwa mujibu wa ilani yetu ya uchaguzi, na kwenda kulisimamia hilo. Lakini mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kuambia ndugu zangu kwamba mimi sijaja Tunduru na begi kwa ajili ya kuomba ubunge. Mimi ni mwenzenu. Mnakumbuka hata 2020 mimi niligombea na niliongoza kwa kura nyingi, lakini sikuteuliwa, nikaweka silaha chini, nikaamini wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Lakini mwenyekiti, nikwambie, niliendelea kubaki Tunduru, nilishirikiana na ndugu zangu changamoto mbalimbali, tumecheza vikoba, tumeshiriki mambo mbalimbali, nikiwa naamini kwamba mimi ni sehemu ya Tunduru. Naomba niwaambie ndugu zangu, changamoto zenu nyie ndio changamoto zangu mimi, na kwenda kuwa mwakilishi bora kuhakikisha yale yote ambayo tuna matamanio yetu tunafika hapa na tunayafanya kwa wakati. Mwenyekiti, kwa ajili ya muda naomba nirudie kukushukuru, lakini niwashukuru wananchi, nawapenda sana. Sisi tuna hakika Mama Samia ameshinda, mimi nimeshinda na madiwani wameshinda. Uongo kweli? Asanteni sana, asanteni kwa kunisikiliza. Ndugu zangu, mnaona hii karatasi eh? Na Tembeza kwenye maeneo yetu. Karatasi mnaiona hii? Kwa wale wanaojua kusoma, ina vyama vingapi hiyo? Ina watu wangapi? Na nyinyi mnafahamu kuna watu wangapi? Wawili wako huko juu na wawili wako chini. Katikati ni CCM. Uongo kweli? Na mnafahamu sisi viongozi wa CCM hatuwezi kutembea bila walinzi. Kiongozi yoyote wa serikali hii ni lazima atembee na walinzi. Mimi ninamshukuru Mungu nina walinzi wawili wako huko juu, lakini kuna walinzi wawili wako chini. Mmeona rangi nzuri ya Chama cha Mapinduzi, rangi ya kijani inayopendeza. Kesho unachukua unaweka. Asante sana.
Asante, asante DJ. Asante, asante DJ.
Walete DJ, walete, walete. Sogeza gari kidogo huku, lije huku gari.
Tusogee mbele au urudi nyuma?
Lisogee kidogo kidogo, gari lisogee kidogo.
Haya, sawa.
Nawaambia kwamba wananchi leo mnakesha na mnalala hapa hapa. Piga kelele kwa mama Chikambo. Muziki wa kwetu lazima tucheze. Tunacheza, tunafurahi. Waamshe, waamshe, waamshe DJ, waamshe. Waamshe DJ, waamshe. Sio viongozi wanajiandaa kuja kuzungumza na wananchi. DJ, naomba wainue, wache wacheze, wache wafurahie. Wache wafurahie mambo yao.
Ngoja tuweke gari sawa. Tusogee kidogo, tuweke gari sawa.
Nafasi gari, nafasi gari ya kuweza. Ndugu wananchi, alipo mwenezi wa wilaya popote alipo, tafadhali tafuta maiki, uelekeo wa maiki. Mwenezi wa wilaya, watu wako wana wa Tunduru wako hapa, wanakungojea, wanataka kusikiliza kwa hamu sauti yako. Mwenezi wangu.
CCM oye! Waliko huko, waliko huko, wanyama Matende oye! Jamani, wanyama Matende oye! Oye mama, oye mama, oye mama, oye mama, oye mama! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wananchi, wana CCM na wananchi wote tulioko hapa, mmeacha deni kubwa kwa Sikudhani Yasini Chikambo. Sidhani kama ana cha kuwalipa zaidi ya maendeleo, zaidi ya kuendelea kuonyesha ushirikiano wake kwenu.
Jamani, kama alivyosema katibu Mwenezi wa wilaya yetu, tunawashukuru sana sana, na nyinyi wenyewe mmethibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama dume. Ninawashukuruni sana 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 kwa mahudhurio mazuri, mna deni kubwa sana. Chijembe nzume ndeuzyo myole chinchinjongola pawa nikuteza zoni
Kungwa pako.
ado chijembe nzume ndeuzyo myole chinchinjongola pawa nikuteza zoni. Wimbo huo anauwezaga sana mwenezi. Jamani, asanteni sana, sina cha kusema jamani, kunonyera neuchi nena